Tuache maneno ambayo hayana faida kabisa. Sisi tupo ndani ya chama kimoja, na mwaka kesho tuna nini? Tuna uchaguzi serikali za mitaa. Kwa hiyo haya mambo ya internal politics, kumleta mwanachama mwenzako chini, tuyaache sasa hivi. Tuna mwenyekiti wa UVCCM wa wilaya mmoja, mwenyekiti wa CCM yupo mmoja, mbunge yupo mmoja. Lazima tuonyeshe heshima kwa hicho kitu ambacho wanacho. Lazima tuonyeshe heshima na tuwape ushirikiano. Nataka niwaambie, unajua kuna uongozi, kuna tofauti ya siasa na uongozi. Kuna politics na kuna leadership. Sisi sasa hivi hatuko kwenye uchaguzi tena. Umeona? Sasa tunataka viongozi tuonyeshe uongozi wenu. Mimi mpaka kuja kusimama hapa sio bahati. Unajua kwenye siasa sio bahati. Kiingereza wanamsema mmoja, wanasema a leader is not made, a leader is born. Kwamba kiongozi atengenezwi, kiongozi anazaliwa. Mpaka sisi kuja kusimama hapa, kama nyinyi wajumbe wa baraza kuja kukaa kwenye hichi kiti, hamjabahatisha. Hii sio luck. Richard Jackson kuja kuwa mwenyekiti wa kata Rabo, hiyo sio kubahatisha. M-Pesa kuja kuwa mwenyekiti wa kata Nyamagaro, hiyo sio kubahatisha. Grace Warioba kuja kuwa mbaraza, kuja kukaa hapa, hiyo sio kunini? Kubahatisha. Kwamba sisi wote tumeshapitia experience. Ukiangalia kila mtu hapa, wote tuna experience ya uongozi. Ukimwangalia Felix Ochieng, katibu wa mjini, wote tuna experience ya uongozi. Mimi nawapenda wote sana, nawapenda wote sana. Ukiangalia wote tuna experience, wote ukiangalia shuleni kuna wengine hapa walikuwa ma prefect, wauni ma prefect wanaandika majina ya watu ambao wanapiga kelele. CCM oye. Kuna wengine walikuwa ma head boy, wengine class president. Kama viongozi mwingine hapa tumefanikiwa kumpata Kennedy, waziri mkuu na mbunge wa serikali ya Sauti Mwanza. Kwa hiyo wote tuna experience ya uongozi, hatujabahatisha kuja kufika hapa. Kwa hiyo tunajua kitu ambacho tunatakiwa kufanya. Tuache siasa, tuweke pembeni, tufanye nini? Tuwe uongozi, tupige kazi. Viongozi wetu, mbunge wetu, tumpe ushirikiano. Tuna uchaguzi mwaka kesho, tusisahau, kwa sababu hizi internal politics, kugombana sijui nini, maneno tuyaache chini. Tuna wapinzani, upinzani sio ndani ya chama, upinzani ni wapi? Ni nje ya chama. Hii Rorya ninaipenda sana na sisi wote ni wana Rorya. Hapa kama viongozi wenzangu hapa walivyosema, nimependa sana nani Festo, huyu mjumbe wa mkutano mkuu taifa UVCCM akiwakilisha mkoa wa Geita. Hapa kuna viongozi wakubwa sana wa kesho. Kuna madiwani, kuna mawaziri, kuna viongozi wa makampuni wakubwa wa kesho. Ukizunguka hii Tanzania nzima utakuja kugundua kitu kimoja. Wana Rorya sana sana huwa wanashikaga vyeo vya uongozi na wanafikaga mbali sana. Mgeni wetu rasmi, kakake mkubwa kama mfahamu, Kasera mkubwa mwenyewe ni head of BRELA, ndio mkuu wa BRELA Tanzania nzima. Ukiangalia mkuu wa CRB Tanzania nzima anatoka Rorya. Ukiangalia haya, rais wa wanasheria wadogo Tanzania nzima kutoka Tanganyika Law Society, Bwana Dennis Bwana anatoka Rorya. Yaani ninachotaka kusema, yani wana Rorya sisi nyie kesho mtakuja kuwa viongozi wakubwa sana. Kwa hiyo tuonyeshe umoja, tuonyeshe ushirikiano. Viongozi wetu wakubwa tuwape ushirikiano, kwa sababu vijana ndio msingi, ndio foundation wa chama. Bila vijana chama hakiwezi kuendeshwa. CCM oye! Sasa tunaomba sana sana tuzingatie hiyo point kwamba mwaka kesho tunaingia kwenye uchaguzi. Kuanzia sasa hivi.
Lakini pia kama viongozi wamezungumza, sifa ya kiongozi ni kuwa na maadili. Ukimwona kiongozi hana maadili, sasa hivi wakati anajiulizaga hivi, kweli kiongozi wa umoja wa vijana alipita vetting? Unakuta kiongozi wa umoja wa vijana Anashiriki katika group za WhatsApp kutokana na viongozi waliopo na viongozi wa staff. Ile unachokifanya unawapa wapinzani fursa. Lazima tuheshimu viongozi wetu waliopo na lazima tuheshimu viongozi wetu wa staff. Na sisi kama vijana, hata kama mtu humtaki, mheshimu kwa umri wake. Hakuna jambo jema kama heshima. Lakini cha pili, lazima mpendane. Msikubali kugawanyika. Nyie kama viongozi, miaka ya ukisoma historia ya nchi hii, walioleta uhuru wa nchi hii ni umoja wa vijana. Kama ulisoma historia ya umoja wa vijana, kama unafahamu akina Othman Diwani alikuwa msukuma pale Kariakoo, lakini ambao walipambana wakaleta uhuru katika nchi hii. Joseph Nyerere kwa viongozi wadogo, lakini walipambana wakaleta uhuru katika nchi hii. Lakini nasikitisha kuona viongozi wa vijana wa karne hii wengi wanakuwa ni machawa. Tusikubali kuwa machawa wa watu. Inatakiwa ukiitwa kwamba Sango kuna kikao cha baraza la vijana, naogopa wanaita nini hao watu. So vijana ndio msingi wa chama. Yaani inatakiwa niwe na hofu, vijana wanataka kuniambia nini? Lakini ikifika kwamba sisi vijana tunaanza kuwa machawa wa viongozi, tunakubali kugawanywa kwa sababu ya maslahi ya wachache. Tunagawanywa kitarafa, tunagawanywa kikanda, tunagawanywa kikabila. Tusiruhusu sisi kama viongozi, lazima tuwapige mambo yote hayo vita. Sisi moyo. Ndugu zangu, mimi jumuiya mimi naifahamu. Na hii jumuiya mimi ni zao la hii jumuiya. Mimi ni zao la hii jumuiya na imenisaidia vitu vingi sana. Kwa mfano mimi kama kakaangu Loti sijamfahamu leo. Loti mimi mfahamu 2009. Wakati mimi nilikuwa ni katibu wa chama cha chuo cha biashara Dodoma. Nilimfahamu Loti akiwa ni katibu wa 2008 2007 akiwa katibu wa vijana pale Musoma. Makana kabla hajaja hapa. Namfahamu akiwa yuko Bunda. Hajaja hapa. Tunafahamiana ni rafiki yangu. Lakini hayo yote leo hii mfano, leo namtukana Loti akiwa yuko wapi? Musoma mjini. Awali alikuwa mara mwisho alikuwa Karatu kama sikosei. Alafu leo Loti nakuja kumkuta ndio katibu wangu. Natarajia nini hapo?
Ndugu mwenyekiti, mimi nikupongeze sana. Nimekufahamu kwa muda mfupi, leo nadhani ni mara ya tatu nakutana na wewe uso kwa uso. Ni kijana ambaye una uwezo wa kuongoza, ni mbunifu, mpole, lakini uko makini. Mimi nakuona kwamba utafika mbali. Endelea hivyo hivyo, na sisi ambao anatuongoza tumpe ushirikiano ili aweze kutuongoza katika njia iliyo sahihi. Ndugu zangu wajumbe wa Baraza Kuu, ninatumia nafasi hii pia kumnukuu katibu wetu mkuu ndugu Daniel Chongolo. Bila shaka mmeona hivi karibuni, naye alisimama kama mimi ninavyosimama mbele ya Baraza Kuu la Vijana Taifa na akasema maneno. Amesema maneno mazito, lakini mimi nachukua machache tu katika yale mengi aliyosema. Alisema vijana wa CCM ndio jumuiya inayotegemewa sana na Chama cha Mapinduzi. Vijana wa CCM ndio walinzi wa chama hiki cha Mapinduzi. Vijana wa CCM ndio walinzi wa viongozi wa chama na serikali yake. Maana yake nini? Sisi ndio walinzi wa viongozi kuanzia vitongoji kwa wale wanaotoka kwenye matawi, ni walinzi wa wenye viti wa vijiji, ni walinzi wa madiwani kwa ninyi mnaotoka kwenye kata, ni walinzi wa wabunge wa sisi baraza letu hili kuu, ni walinzi wa Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama Samia oye! Huo ndio msimamo wa chama chetu kupitia jumuiya yetu ya Umoja wa Vijana. Nimefurahi sana alipozungumza hapa mwenyekiti wa Musoma vijijini, Ehe, nimefurahi sana, amenifilisi. Nadhani sina haja ya kurudia. Na inawezekana vijana wengine wanafanya hawajui, na kama kijana anafanya kitu hajui.
Nipende kusema tu kwamba nafarijika kufanya baraza hili La kipindi cha miezi 6. Kama ulivyoona baraza hili lilikuwa ni zuri sana, viongozi walioalikwa wamekuja kuasa vijana. Cha kwanza wamezungumzia kuhusu bandari, kuhusiana na wananchi kupotoshwa kwamba bandari hii imeuzwa. Vijana wameweza kueleza kwamba bandari haijauzwa, kubinafsisha ni utaratibu wa dunia nzima, watu wamekuwa wakibinafsisha bandari hizi. Lakini viongozi mbalimbali wamewasa vijana kutojihusisha na masuala ya kutukana viongozi, kubeba mizigo ya viongozi, kuwa wapambe. Wao walichoaswa wameaswa wawe waadilifu, wafanye shughuli za umoja vijana, ukizingatia kwamba mwaka kesho tuna uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, ili Chama cha Mapinduzi kiendelee kushinda na kushika dola.
Kwa matangazo ya biashara mbalimbali na huduma za habari na huduma za habari. Cleo 24 TV. Cleo 24 TV. Tuko na wewe. Tunapatikana wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara, Tanzania. Tanzania.